Asante kwa kuendelea kuifuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Hii ni Uhondo Michezoni Updates, sehemu ambayo tunakutana kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Niseme karibu na niseme asante kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele, lakini kwa wewe ambaye bado, basi hakikisha unafanya hivyo ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kwa wakati na kwa muda sahihi ambavyo unatakiwa na kwa namna ambavyo unastahili kuweza kupata taarifa hiyo. Hivi sasa katika upande mzima wa kimichezo yapo mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na sekta hiyo ya michezo na yale ambayo yanaendelea kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Moja kati ya maeneo ambayo huwa hayakosi cha kuzungumzwa au cha kuzungumza ni swala zima la michezo. Eneo hili na kusanya mambo mengi na vitu vingi ambavyo watu wamekuwa wakivizungumzia, lakini licha ya hilo tu limekuwa na vitu vingi ambavyo vinaibuka kila kukicha. Ipo taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, na tunafahamu kule ipo moja kati ya vilabu ambavyo huenda vikaingia kwenye historia na soka la Tanzania mara baada ya kuweza kuiondosha Simba wekundu wa Msimbazi katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba kushindwa kufuzu kuendelea kutinga katika hatua ya nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika, na badala yake Kaizer Chiefs wao ndo wakatinga katika hatua ya nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Taarifa kutoka katika uongozi wa Kaizer Chiefs na klabu ya Kaizer kwa ujumla. Taarifa hii inaeleza kuwa Kaizer Chiefs imevunja mkataba wa aliyekuwa kocha wake Gavin Hunt. Kocha huyo ambaye alijiunga na Kaizer Chiefs Septemba 2020 na kufundisha timu hiyo katika msimu wa 2020 2021, hivi sasa amevunjiwa mkataba wake. Hunt akiwa kocha wa Amakhosi aliongoza timu hiyo kwenye mechi rasmi 44 kwenye mashindano yote, ameshinda mechi 12, sare 17, amepoteza 15. Katika kipindi hiki makocha wasaidizi Arthur Zwane na Dillon Sheppard wataiongoza timu hiyo wakati huo ambapo kocha mkuu akiwa yupo na wakiwa wanajiandaa kuelekea katika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kaizer Chiefs wametinga katika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa kwa kuiondosha Simba Sports Club ya Tanzania kwa ushindi wa jumla ya goli 4-3, ambapo katika mchezo wa kwanza uliochezwa katika dimba la FNB nchini Afrika Kusini, Kaizer Chiefs waliweza kushinda goli 4-0, na katika mchezo wa marejeano ndani ya dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Simba aliweza kushinda goli 3-0. Hivyo Kaizer akafanikiwa kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata ligi mabingwa barani Afrika, na wakati huu tayari wamekwisha kuachana na kocha wake mkuu. Unahisi tatizo ni nini mpaka Kaizer Chiefs kufikiria kuachana na kocha wake mkuu? Hawajaridhishwa na kiwango chake katika michezo ya ligi mabingwa barani Afrika, hususan mchezo ule wa kufungwa 3 dhidi ya Simba, au huenda katika ligi na namna ambavyo performance yake imekuwa ndio vitu ambavyo havijauridhisha uongozi wa timu hiyo mpaka kufikia hatua ya kuachana na kocha huyo mkuu aliyekuwa akikinoa kikosi hicho. Au inawezekana ni juhudi za wachezaji ndizo ambazo zilikuwa zinachangia timu hiyo kuweza kufanya vizuri na kufanikiwa kusonga mbele katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Yote hayo ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza na unaweza ukaniandikia hapa majibu yako kuhusiana hicho ambacho huenda nawe pia unaweza ukawa ni mtazamo wako au maoni yako juu ya hiki ambacho kimetokea mara baada ya kocha huyo kuweza kufungashiwa virago vyake ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs. Hiyo ni taarifa kutoka nchini Afrika Kusini, na hiyo ni update ya michezo ambayo ni miongoni mwa update ambazo zinajiri katika upande mzima huu wa kimichezo. Endelea kwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV. Majina yangu ni Top Score Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Tukutane tena kwa taarifa zaidi ambazo zitaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali hapa hapa Uhondo TV.